Wakenya wetu, nataka musikie na mutege masikio kabisa, musikie ni maneno gani sisi twaongea kama wana mitandao ya kijamii hivi majuzi, hata wiki bado hisi, kuna mfanyakazi mmoja alikuwa anafanya kazi County Assembly ya Machakos, ndiye alikuwa anatengeneza nguo za wafanyakazi wa Machakos County. Akaenda kudai haki yake, akachapwa na wale maaskari eh? Akachapwa na wale maaskari wa Machakos County Assembly wakachapwa kabisa. Huyu mjamaa akachapwa mpaka akavunjwa mbavu hapa left side. Huyu mjamaa chabu ni ya kwamba saa hii ako Nairobi West Hospital. Kiongozi mmoja kutoka pande hii eh? Kiongozi mmoja kutoka pande hii mpaka saa hii hajawahi onekana hapo. Stephen Kalonzo Musyoka, kiongozi kutoka Ukambani, pamoja na gavana kwa Machakos hawajawahi onekana mahali huyu mjamaa anaendelea kupigania maisha yake. Nairobi West Hospital ako hapo. Kalonzo kama kiongozi kutoka Ukambani hajawahi ambia Wavinya Ndeti huyu mjamaa alipwe pesa zake 29 million amefanya kutoka Machi ni 2022 mpaka saa hii hajawahi lipwa hizo pesa, akaenda kudai akapigwa mpaka akaumizwa. Stephen Kalonzo Musyoka hajawahi ongea, na yeye ndio kiongozi. Badala ambie Wavinya Ndeti amurie alipo huyo kijana pesa, anaitwa Sami Kioko. Sami Kioko saa yako kwa hospitali hiyo. Kalonzo haongei, haongei na hata ongea. Kalonzo uongei, Kalonzo uongei, Wavinya Ndeti uongei hata kitu chochote. Ule mjamaa anaendelea kupigania maisha yake, na imagine ni mtu akuna pipi na ni kijana mdogo, alafu wewe unatuambia wewe ndio kiongozi kutoka Ukambani. Umesikia Osotsi amechapa pale Kisumu, ameenda amejipeleka pale Kisumu eh? Na hizi pesa Uhuru Muigai wa Kenyatta anawapea hapa. Unajua Uhuru Muigai wa Kenyatta ndiye ataenda kuleta maafa katika nchi yetu mwaka wa 2027. Yeye ndiye amehaya Sifuna na Osotsi huyo amepigwa pamoja na Babu Owino anawapea pesa, wanaenda kujiweka Kisumu kujirarisa huko kwa mahospitali, atisemekane Wajaluo ndio wamepiga huyo Osotsi ili Waluhya pamoja na Wajaluo walete uhasama mbaya ama waanze kupigana. Huyu ni Uhuru Muigai wa Kenyatta. Uhuru Muigai wa Kenyatta, mimi nakuambia wewe, usikuje ukafikiria ile maneno ulileta 207 ukaua Wajaluo pale Naivasha na pande ya Nakuru, usikuje ukafikiria sisi twasahau, usikuje ukafikiria twasahau. Wewe Uhuru Muigai wa Kenyatta, usikuje ukafikiria Wakenya twasahau kitu kama hiyo. Wewe ndio una haya Sifuna, wewe ndio una haya Babu Owino, wewe ndio una haya Osotsi. Osotsi ndio ule ameenda kuumia pale Kisumu, ameenda mumehaya goons, wameenda kupiga Osotsi ili semekane ni Wajaluo, ili semekane ni Wajaluo. Wewe Uhuru Muigai wa Kenyatta, na tunakuambia Osotsi, popote uko kwa hospitali, tafadhali toka, kwa maana hiyo ni dira mlitengeneza, lakini haikufaulu. Eh? Mnataka kukosanisha Waluhya pamoja na Wajaluo ili wapigane, lakini sisi twajua Uhuru Muigai Kenyatta ile dira ako naye. Kwa hivyo tuambie Osotsi, hata ukilala kwa hospitali, hiyo ni kazi bure. Hiyo ni maneno mlikuwa mnapanga. Imagine mtu anapigwa na ako na bodyguard wake, askari wawili na mfanyakazi mmoja. Mtu anaweza tolewa aje katikati ya watu aende kupigwa kama sio dira wao wenyewe walitengeneza? Hiyo ni dira ilitengenezwa na sisi twajua, na twawaambia hakuna mahali popote mnaenda, hata mkileta ujinga namna gani, sisi Wakenya twawajua. Uhuru Muigai wa Kenyatta, mimi nakwambia hata ukileta upuzi aina gani, sisi hatutaki mambo ya huko. Kwa hivyo tuambie Osotsi, popote huko kwa hospitali, tafadhali toka. Wacha mambo ya kulala kwa hospitali, hiyo ni vitu ya ukora. Sisi hatutaki vitu za ukora, hatutaki vitu za kuleta uhasama, hatutaki vitu za kuleta kukosana na watu wa Western, kwa maana watu wa Western sisi ni mashemeji zetu. Watoto wetu wataenda kuoa huko, watoto wetu wataenda kuoa huko Jaluoni, watoto wetu wataenda kuoa huko Waluyani. Hata sai hawa ni marelative wetu. Sisi hatutaki uhasama. Wewe Uhuru Muigai wa Kenyatta,